MCL Digital.
Mmoja nchini Kenya aliyefahamika kwa Fadhia Nasiri mwenye umri wa miaka 41 amefariki dunia akiwa rumande. Kwa mujibu wa gereza hilo, unasema kifo hicho kimetokana na homa ya kawaida, lakini baada ya uchunguzi kufanyika inasemekana mtuhumiwa huyo alifariki kwa kifaa butu kichwani. Kwa upande wa familia yake wanasema walijuzwa kifo cha ndugu yao Machi 2 mwaka 2019, wakati Bi Fadhia alifariki Machi mosi 2019. Bi Fadhia amezikwa Machi 3 huko nchini Kenya.
Walitiita wakasema uita mama kuje Lang'ata. Sasa mama akienda akaambiwa msichana wako amefariki. Akiulizwa ilikuwa vipi, akasema tumempeleka Kenyatta on Sunday 7 o'clock, lakini on arrival at the hospital she was pronounced dead. Sasa after that they brought her here, the mortuary. So they didn't inform us until the next day on Monday morning.
When they removed the skull, because on top of the skull there was blood. So inside the skull, the brain had swollen. So there was a lot of injury on the brain also.
Subscribe MCL Digital.